Yanayotendeka maishani mwako, yanayotendeka kwako, kwangu, ni yanatokana na kile ambacho umekisema au wamekisema watu juu yako. Unajua inakujaje? Ndio maana tunapoingia kwenye maombi wakati mwingine, kuna sisi ambao tumeokoka, naambia futa maneno uliyotamkiwa, futa maneno, tunafuta kwa damu Yesu, tunafuta laana, tunafuta zile si kwamba ni vitu tu kwamba vilitokea tu, ni vitu viliumbwa na wengine juu ya maisha yako bila wewe kujua. Tunaposema tunavunja madhabahu iliyotamka vibaya juu ya maisha yangu, navunja madhabahu iliyotamka magonjwa juu yako, navunja madhabahu iliyotamka wewe usiolewe. Tunajua katika familia kuna aina fulani hivi ya laana, ya kila kitu. Wewe umezaliwa tu, hujui walitamka nini huko nyuma. Hujui alifanyika madude gani huko nyuma. Kwa hiyo unajikuta unaishi na unaendelea kuishi katika ile hali, kumbe kuna watu walitamka vitu katika ule uko, kizazi cha kwanza, sijui cha pili, cha ngapi, hatujui. Sasa tunapokuja huku kanisani, mchungaji anapofundisha anakuambia, futa hayo maneno kwa damu Yesu, jiumbie maneno mazuri. Baada ya kuwa tumefuta, tunasema tunajenga sasa, tunajitamkia yale mazuri. Unaona? Kwa maana hiyo kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo ni matokeo ya kinywa chako mwenyewe, ni maneno ya kinywa chako mwenyewe, ama ni maneno ya wengine wametamka vipi juu ya maisha yako.
Kwa Pastor, kuna uwezekano mtu akatamka kitu kuhusu maisha yangu au maisha yako na kikatokea?
Unajua mwanadamu, jambo lolote unalolitamka Mungu mwenyewe alishaweka. Yaani Mungu mwenyewe alishaweka huo mfumo. Kwa hiyo hata sisi maneno yetu ya kinywa chetu, haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, maadamu unatamka kitu lazima kinakuwa, kwa sababu ni ile nguvu Mungu aliyoweka. Sasa yale maneno, kuna madhabahu mbili zinazoyachukua na kuyathibitisha ama yatendeke. Sasa kama ni maneno mabaya, madhabahu ya giza inayachukua na kuyashikilia, yanakuwa. Kwa sababu tayari umeshatamka, ule uwezo huwezi ukaurudisha. Ni Mungu alishaamuru hivyo, vinywa vyetu viseme ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo hata kama ni mtu ambaye unasema kumbe kuna mtu anaweza akatamka, ndio yanaweza akatamkika huko. Na ndio maana kila siku tunapokuwa tukijikabidhi mbele za Mungu, kila siku kuomba, tunaomba tu neema ya Mungu itufunike, nguvu za Mungu zitufunike. Hapo tunakuwa tunakwenda kinyume na makusudi ya adui. Tunavunja mipango ya shetani. Mipango ya shetani ni ipi? Pengine wamekaa vikao wakanena. Unaona?